Na mtazamaji, taarifa hizi za TV47 wikendi unazidi kuzipata kupitia katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X at TV47 Digital na vilevile kwenye akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Na unaruhusiwa pia kuacha ujumbe ili tuusome kadri muda unavyozidi kusonga, tukufahamishe mengi zaidi. Tunakupakulia taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tuendelee kukuarifu na ni kwamba miaka ya migogoro katika kaunti ya Baringo imeacha mamia ya familia zikikimbia makazi yao bila makao na kupambana kujijenga upya. Huku Mukutani ama katika eneo la Mukutani, baadhi ya wakazi waliokimbia mashambulizi ya mauaji miaka iliyopita sasa wanarejea nyumbani, lakini wanakutana tena na misiba na hali ngumu ya maisha. Kadri juhudi za kurejesha amani na kujenga upya makazi zinavyoshika kasi, bado kuna makovu ya migogoro na safari ndefu ya uponyaji.
Sasa mzee wangu akavunjwa mguu, akagongwa risasi ya kichwa. Sasa sina mzee.
Wakati kama huu mwaka jana ilikuwa vilio, risasi inalia huku na pale, jamii zinapigana, lakini sasa tumeweza kuona amani, jamii zinakaa pamoja vizuri, zinatangamana kwa sababu ya ile juhudi ambaye ofisa wetu wa usalama waweza kufanya wakishirikiana na wananchi pamoja na viongozi wote.
Most of these communities that are here, particularly the Ilchamus community that are returning from the IDP camps, are actually members of the Community Forest Association for this particular area. And that's why Kenya Forest Service has an interest. One, to be able to have communities settle peacefully within the areas that is designated for settlement, and also avoid settlements in areas designated for conservation.